Nilipomkodeshea shamba akanipigia simu akaniambia mashamba bwana yameshakabidhiwa na mtendaji wa kijiji, wameshakabidhiwa watu wengine. Ni mtendaji Masasi ndiye aliyewakabidhi watu wengine. Na yule niliyemkabidhi nyumba niangalizie akafukuzwa, nyumba zikabomolewa.
Huyo mtendaji yuko wapi?
Yupo kahamishiwa Majangili.
Kero yangu ambayo niliweza kuja hapa, nasumbuliwa sana na watoto wangu ambao niliwazaa mimi mwenyewe. Kila mwaka ukishaingia wananinyang'anya mashamba, na mashamba yale wanatumiaga mara kwa mara. Alafu msimu ukishafika tu wananigeuzia kibao, wananiambia kwamba tunadai shamba la mama yangu aliyefariki. Alafu nikienda labda nikienda ofisini naambiwa naenda kwenye wapi? Naenda kwenye baraza la kata. Nikishaenda kwenye baraza la kata pale sitekelekezi wala sijuliwi, na chekwa chekwa tu hivi, narudi tu, nakosa mwelekeo wala nakosa mtu wa kunisaidia. Na mashamba wanayo. Kuna mwingine mkubwa ambaye niliyemzaa wa kwanza anatumia heka ngapi? Heka 5. Mwingine heka ngapi? Heka 4. Alafu mwingine heka 2. Sasa mimi nilizobaki za kwangu ni heka 6, heka 4, na hizo tena zimenyang'anywa heka 2 tena. Nimebaki na heka 2. Sasa nikosa mtu wa kunisaidia mheshimiwa.
Kuwa na mgogoro muda mrefu, na mgogoro huu
Mgogoro kati ya nani na nani?
kati ya kijiji na Melisiana.
Kijiji kinasemaje?
Nadhani lishafika kwako.
Nimeuliza swali, nijibu swali langu hapa.
Naam.
Nauliza kijiji, mgogoro ni nini?
Mgogoro ni kwamba kwa maelezo ya kijiji na serikali ya kijiji, lile shamba alipewa kakake kipindi cha nyuma alitumie. Kwa hiyo alivyoitumia kwa muda mrefu, serikali ya kijiji ikataka kulirudisha lile shamba. Kwa hiyo wakati anataka kurudisha, yule kaka wa huyu Melisiana akawa amefariki. Kwa hiyo wakamfuata mjane wa yule mzee ambaye ni marehemu. Walivyomfuata mjane, wakakaa mezani ili wakubaliane, kwa sababu kijiji kilitaka kurudisha yale mashamba ili waweze kuyatumia.
Ni ekari ngapi?
Ziko ekari, maanake pale kuna watu wawili, kuna Melisiana nadhani ekari kama sikosei 60 hivi.
Ekari ngapi mama Melisiana?
Hapana, mjane yeye alipewa na familia heka 35, na mimi kama familia, kwa sababu kakangu hakuwa na watoto, tukapewa kama familia ili tusiingiliane na wifi yangu, tukapewa heka 32, tukapewa heka 32. Katika hapo hapo zile heka 32 ambazo nilipewa mimi ili familia kama familia ya marehemu Edward Mnoma iwe inalima pale, alinunua kwa wananchi wa kule kule.
Tuanze uwe mwaka wa kutatua matatizo ya wananchi. Naombeni sana. Afisa ardhi, inaonekana migogoro yote unaijua, lakini kutatua hutaki. Ama huna interest. Unaona wana vijiji hawa wanakusumbua, lakini hatuna namna, lazima tutatue migogoro. Mnavyoniletea ripoti Jumatano ya utekelezaji wa haya mambo yote tuliyoongea ambayo wananchi wameyatoa, nataka mniletee na kila mgogoro mmeamua nini na mmetatua nini. Hivyo vijiji ambavyo vina matatizo kama hicho kijiji cha Yuransoni, nimeomba muwalete Jumatatu na afisa ardhi uwepo, tuwasomee sheria ili wale wamama wawili wapewe maeneo yao. Na lazima tupeleke ujumbe strongly kwa serikali za vijiji kwamba hazina uwezo wa kuamua wanavyotaka wao. Na kijiji hicho cha Nduguti, hao watu ambao amepewa shamba anataka kujenga shule, hajajenga kwa zaidi ya miaka 10, na tafadhalini naombeni wale waliotoa maeneo yao kwa ajili ya elimu warudishiwe maeneo yao, kwa sababu yeye anafanya biashara ya kukodisha. Sio sawa. Na sisi tuko hapa, hatueleweki ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombeni sana, na baraza la ardhi naomba lianze kazi. Tumeelewana jamani? Baraza la ardhi hakikisha linaanza kazi ili tutatue matatizo ya migogoro. Hawa ni wakulima, asset yao ni land. Sasa kama land yao haiwaletei faida, haina maana. Hatuwezi kuondoa umaskini wao kama hawawezi kufanya kazi shambani, na wanaofanya wafanye kazi shambani ni sisi viongozi. Tafadhalini sana, naombeni ndugu viongozi, tutekeleze wajibu wetu. Viongozi wa halmashauri, naomba niwaulize jambo moja.
Jiulize swali moja kila mkuu wa idara kwamba hivi mimi nikienda ofisini Jumatatu mpaka Ijumaa nimefanya nini kwa ajili ya wanamkalama? Sio swala la kuwa na ofisi tu. Tumeelewana jamani? Lazima tuwe na uwezo wa kujiuliza. Lazima kwamba nimekaa Mkalama miaka 2, miaka 3, miaka 4, mwaka mmoja, nimetatua matatizo ya watu. Haiwezekani wananchi wako pale, matatizo yapo kila siku. Tumeachia serikali za vijiji na watendaji wa kata ndio wanaamua wanachotaka wao. Sisi hapa wilayani DC upo, Dedi upo, wakuu wa idara mpo, lakini kuna mabwana wakubwa kule kwenye vijiji wanafanya mambo mabaya ya kuonea watu, hatuwezi kuyakubali. Ni kwamba nyie mmeamua hamjui kinachoendelea kwenye kata, kinachoendelea kwenye vijiji. Naombeni tutoke ofisini, twendeni tukatatue matatizo ya watu. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Twendeni tukatatue matatizo ya watu. Unajua haiwezekani tunakaa miaka yote tatizo lipo, wote tunaliona na hatulitatui, hatueleweki. Mmenisikiza jamani? Naombeni sana. Na kwa hili jamani, mimi mtanisamehe, nataka kutatua matatizo ya watu. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa kutatua matatizo ya watu.